Wanachama wa chama ambacho Maalim Seif alikuwepo, Maalim Seif Sharif Hamad alitangaza namna ambavyo tutaendelea na safari, na ninasisitiza namna ambavyo tutaendelea na safari ya mapambano ya kudai haki na demokrasia katika nchi yetu. Na leo pamoja na baadhi ya viongozi hao waandamizi katika siasa za nchi yetu wamefika hapa kwa ajili ya kupiga hatua za safari hiyo kwenda mbele. Na naomba jambo hili litafsiriwe kwamba hii ni hatua muhimu, hatua muhimu ya kuimarisha juhudi zetu za kujenga demokrasia kwa Tanzania nzima, kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar. Na hatua hii inaimarisha zaidi upinzani. Na hakika hatua hii imetufundisha jambo moja kubwa sana. Ukiwa kiongozi ambaye upo kwenye nyoyo za wananchi, kamwe wananchi hawawezi kukutupa. Na kwa sisi viongozi tunaojiita vijana, somo ambalo Maalim Seif na wenzake wametupatia, tusilione kama ni tukio tu la kisiasa. Tuone umuhimu wa kujenga demokrasia, lakini pili, umuhimu wa kujenga imani ya watu ambao wanakupa dhamana. Ukijenga imani ya watu ambao wanakupa dhamana, wanakuwa tayari kufanya lolote ili mradi kufika kule ambako wote mmekubaliana kuweza kufika. Somo hili Maalim, sisi vijana wako tumelipokea vizuri na naamini kwamba hatutakuangusha. Nachukua fursa hii kuwaambia Watanzania wote kwamba nchi hii ni yetu sote. Nchi hii sio ya mtu mmoja na kakikundi kake. Nchi hii ni Watanzania wote, na Watanzania wanataka wafanye kazi na wafurahie matunda ya kazi yao,
Kazi na bata.
na sio kufanya kazi kwa kushurutishwa tu, bali kufanya kazi na kufurahia matunda ya kazi. Na hili ndio jambo ambalo tunakwenda kulifanya. Tutalifanya Tanzania bara, tutalifanya Zanzibar, na tutaiweka Tanzania kwenye ramani ya kwamba wananchi wanaweza kupata uongozi mbadala na uongozi ule ukaleta mabadiliko ambayo wamekuwa wakiyatamani siku zote. Napenda nichukue fursa hii kabla ya kumalizia maneno yangu haya machache kuwashukuru sana viongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini, chama cha Chadema. Wamenipigia simu, wamenitumia jumbe na wengine wameandika kwenye kurasa zao kupongeza hatua hii ambayo viongozi waandamizi waliokuwa chama cha wananchi CUF na viongozi wa ACT-Wazalendo tumekubaliana kwa pamoja. Na nieleze kwamba juhudi za ujenzi wa mshikamano wa vyama vya upinzani katika nchi yetu ni juhudi za lazima, kwa sababu changamoto na mitihani ambayo vyama vya upinzani vinakutana navyo sasa hivi vinatulazimisha kushirikiana, kufanya kazi kwa pamoja. Na kwa hakika nimefarijika sana na jumbe ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe na Katibu Mkuu Mashinji, Naibu Katibu Mkuu Salum Mwalimu na viongozi wengine wa vyama mbalimbali vya upinzani ambao wametuma jana na kunifahamisha. Imenipa faraja na inaonyesha dhahiri kwamba Tuko pamoja, na hili ni jukwaa la pamoja la kwenda kuendeleza safari ambayo tulikuwa tumeshaianza. Kule Zanzibar jana wametufundisha kwamba unashusha tanga, unapandisha tanga, jahazi. Sasa kazi niliyopewa mimi ni kazi fupi lakini kubwa sana, kwa sababu ni kazi ya kihistoria. Ni kazi ya kukabidhi kadi za uanachama. Na nimeambiwa kwamba kuna rundo la kadi tunarudishiwa, halafu ndiyo nianze zoezi la kukabidhi kadi. Sasa mwenye lile rundo angenipatia ili nisichelewe kuifanya hii kazi ya kihistoria katika nchi yetu.
ACT hodi, ACT hodi, shusha tanga, safari. Kiongozi wa chama, ndugu mwenyekiti wa chama, kaimu katibu mkuu, ni mjomba wako, rafiki yako. Sasa utajua namna ambavyo utaweza kumpatia. Mheshimiwa, naomba tu nikukabidhi hizi kadi hizi. Kama atakuwa na ubavu wa kupata wanachama wapya, basi anaweza akawakabidhi. Kama atakuwa hana, basi itakuwa na hizi bendera mpya kabisa. Utaamua mwenyewe namna ya kufanya. Kiongozi, ni hayo tu, nitaka tu niyawasilisha. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Sasa tunaenda kwenye zoezi la kihistoria na nina maelezo mafupi sana. Maalim, sisi tulipozindua hiki chama tulitenga kadi maalum ambazo viongozi wetu mbalimbali walizichukua, lakini kwa premium. Baadhi ya wale viongozi wetu walizichukua kwa premium walikumbwa kumbwa na madhoruba hapa katikati. Sasa wakati jana tunajadiliana, tunakusanya kadi, kiongozi mmoja akasema, lakini kwanza tuna kadi ambazo zinapaswa kuwa reissued kwa sababu watu wake hawapo. Lakini tukaulizana, unazireissue, maana zile kadi zilitoka kwa premium, lazima zikombolewe kwa premium. Haikuchukua dakika mbili, baadhi ya wanachama wetu na viongozi wetu wakasema mimi nakomboa. Sasa mwanachama wetu mmoja na ni mwenyekiti wetu wa kamati ya mambo ya nje anaitwa ndugu Venance Msebo, yeye alisema anakomboa kadi atakayopewa Maalim, na ameikomboa hiyo kadi kwa malipo ya kadi na malipo ya ada ya miaka 10 na ziada. Labda Venance atapata nafasi baadaye atampa mkono Maalim. Sasa nilikuwa naomba kadi hiyo ndugu Wado anipatie ili niweze kufungua mlango kwa kumkabidhi Maalim. Kwa wale ambao walio karibu wataona ni kadi namba ngapi. Labda makamu mwenyekiti bara atusomee ni kadi namba ngapi. Ni kadi namba 1. Sasa sijui kama mtataka tuambie ilikuwa ni ya nani. Haikuwa yangu. Haikuwa yangu. Maana yake mimi kadi yangu ni namba 8. Nilichagua namba 8 kwa sababu kuna mchezaji mmoja wa Liverpool nilikuwa nampenda sana, anaitwa Steven Gerrard. Alikuwa anavaa namba 8.
Sasa kuna mtu yeye aliwahi namba 1 na Venance akasema hapana, kwa heshima hii na historia tunayoweka, kadi hii namba 1 inakwenda kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Naomba nikukabidhi kadi yako. Nashukuru sana. Tuna kiongozi wetu ambaye ni mwenyekiti wa kamati yetu ya katiba na sheria ya chama. Yeye nadhani ana urafiki na watu hao, kwa sababu yeye amekomboa kadi mbili, kadi namba 6 na kadi namba ngapi? Ni ndugu Omar, wakili Omar, rais wa ZLS Zanzibar, chama cha wanasheria Zanzibar. Yeye amekomboa kadi namba 4 ambayo sasa tutaomba, sababu tunajua aliyemkombolea hajafika, tutaomba mtateua mtu atakayeichukua kwa niaba yake, Mansuri Yusuf Himid. Sawa. Halafu pia alikomboa kadi, maana yake kulikuwa kuna mchakato fulani, alifanya kazi kwa karibu sana na Maalim Abubakar, kwa hiyo akakomboa kadi ya Maalim Abubakar. Sasa ndio namba 6 ya Maalim Abubakar ilikuwa kadi namba ngapi? Naomba nitajie hapo, maana ndio za Omar hizo. Aha, alikomboa kadi namba 13 ambayo ni ya Maalim Abubakar. Naomba mwenyekiti mwenza mwenzio alisema yeye anatoa hii kadi kwa ajili yako. Asante sana. Yeye pia amelipia kadi na amelipia miaka 10.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.